Mama yake aliniachia usia pindi atakapofariki itabidi Baraka mtoto wake kwamba mazishi yake itabidi asimamie Baraka. Kwa hiyo itabidi tumtafute Baraka ili aweze kuja kusimamia mazishi yake.
Baraka asimamie mazishi ya mama yake.
FARAGHA we tuseme wose FARAGHA we FARAGHA yeho FARAGHA we FARAGHA.
Baraka asimamie mazishi ya mama yake.
Ndio.
Samahani kidogo.
Sawa.
Kiru. Bwana.
Ndio.
Naomba kidogo tuongee FARAGHA na bwana.
Sawa.
Bwana huyu. Bwana anasema kwamba Baraka anatakiwa aje kusimamia mwili wa mama yake.
Ndio.
Nielewa, anajua Baraka jinsi alivyo.
Mkuu, labda kama itawezekana tukamuombe au kamuombe tuzike kwanza huu msiba wa Mama Baraka, kisha baada ya hapo ataenda kutafutwa Baraka, na kama itashindikana basi itabidi kwenda kumuonyesha jinsi Baraka alivyo kwa sasa. Ila akilianza hili ambalo amelipendekeza tutafeli. Kwa hiyo inatakiwa sasa ukakae naye tena FARAGHA yenu, umuombe kwamba tuzike kwanza, kwa sababu muda unaenda na hadi saa hizi hakuna jambo hata moja ambalo tumelifanikisha, kwa sababu kwa sasa na imani Mboja haelewi chochote kuhusu Baraka. Muombe tulikamilishe hili swala la mazishi. Kama itashindikana hapo, tukianza akienda kuona hali ya Baraka kule, mambo yatabadilika na swala letu tutalikosa. Na kuomba kwa hilo.
Sawa sawa. Hapo kwa sahihi.
Sawa. Sawa mkuu.
Sawa sawa.
Mimi naendelea. Sawa.
Ndio mzee Mbanga.
Ehe. Sasa bwana, mimi nilikuwa naona kitu kimoja. Kwa nini tuzizike kwanza, alafu masuala ya Baraka yakafuata baadaye?
Nakuelewa mzee Mbanga, lakini siwezi kwenda kinyume na maneno ya marehemu ya kwamba hapa tufanye juu chini ili tumtafute bwana Baraka ili aweze kuja kusimamia mazishi ya mama yake kama alivyosema mama yake pindi kabla hajafariki, hajawacha ulimwengu wa dunia.
Sikiliza, tatizo mnakariri maneno ya waliokufa. Si kila kitu mnafuatafuata tu, alisema marehemu, alisema marehemu. Vitu vingine vikisha kufa vimekufa. Ama swala mengine achanayo, si tuzike, tumalize. Mambo ya Baraka hayo ni mambo ya baadaye.
Labda niseme hivi mzee Mbanga, hilo haliwezekani na wala halitawezekana. Na nikifanya hivyo nitakosa radhi za shangazi. Mimi nachozani mnipe msaada wa kujua kwamba Baraka yuko wapi ili niweze kwenda kumtafuta, nimpe habari ya kuhusu kwamba mama yake amefariki ili aweze kuja kusimamia mazishi ya mama yake. Pasipo na hivyo basi sitaweza kupata radhi za marehemu shangazi yangu mama Baraka. Sijui kama nimeeleweka.
Ngoja nikusaidie. Kijana, njoo na mwenzako hapa.
Ndiyo mzee.
Sikilizani. Ndaongozana na Mboji alipo Baraka.
Sawa sawa.
Na muhakikishe mnamfikisha Baraka alipo.
Sawa sawa.
Haya.
Sawa sawa.
Mnaweza mkaenda.
Sawa sawa. Asante. Nyinyi ndio muongoze njia.
Oh la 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 le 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 le.
Mambo yashakuwa magumu haya. Lakini bwana mdogo tu, ama mambo nitamaliza mwenyewe.
FARAGHA we FARAGHA yeho FARAGHA we FARAGHA maho FARAGHA etugendekele FARAGHA we FARAGHA sewe FARAGHA.
Tufani. Tufani. Jamani. Hivyo si tulikuwa wote msibani wewe?
Ndio.
Sasa imekuwaje na kuona hapa shambani kwako jamani?
Mwiko noleka nije chooni mwe. Nyama ya mwana ni tamu, nyama ya mwana ni tamu, akalonga uchawi mwiko noleka nije chooni mie. Aliyechola kachola, aliyechola kachola.
Chiri, chiri, chiri. Kamwene, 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 kamwene.
Nyavio, nyavio, akave na aibu, nyavio, nyavi. Ive muhi, ive chilo, anakulowanga nyavio. Nyavio, nyavio, anakumalila kizazi chako choheyo.
Bwana Mboji, kama unavyoona Baraka mwenyewe hali yake ndio hii.
Pilipili. Yo.
Ndio.
Sikiliza. Mboji katoka hapa kwenda kumita Baraka.
Baraka tena?
Sasa huu muda huu ingia ndani kachukue ufuo upeleke sehemu husika.
Sawa.
Huo msiba wenyewe mimi hata siuelewi. Nimeamua tu nije zangu kupoteza muda shambani kwangu.
Ha, jamani. Kitu gani ambacho nataka kukielewa pale msibani jamani?
Naona vitu vya ajabu ajabu, mara kina kipilipili ndo shamaiti, mara sijui kimeenda kimerudi, hata nije kung'oa kidogo huko.
Ha, jamani. Pale fata kilichokupeleka jamani, tuwe tumstiri mama wa watu jamani.
Huyu ndo Baraka?
Ndio yeye.
Baraka. Mbona Baraka chizi? Wewe Baraka. Toka. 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 Baraka, tusikilize basi. Njoo. Toka.
Wewe una uhakika gani kama amekufa? Kama mnaenda kuzika gogo huko?
Kamdomo wako. Kamdomo wako. Twende tumstiri mama wa watu jamani.
Wewe nenda, mimi nitakuja. Subiri nimalizie malizie hapa kidogo.
Sawa. Mimi ngoja nifuatie mazaga ambayo umeniagiza.
Baraka ni chizi.
Na uchizi wake hajaanza leo wala kesho.
Kwa hiyo brother yule kwa hujui Baraka kama ni chizi?
Mzee Manga hajaniambia kama Baraka ni chizi.
Kwa hajakwambia kabisa, taarifa hiyo hauna?
Kikweli mimi nilikuwa sijui kama Baraka ni chizi. Na marehemu shangazi inawezekana kweli maneno ananiambia Kidaka.
Wasia wa kwanza, ningeomba mwanangu Baraka asimamie mazishi yangu.
Sawa shangazi.
Baraka? Ama kweli mtu akiumwa bwana huwa hajui hata anachokiongea, anaongea tu ili mradi.
Ni kweli alikuwa kwenye wakati wa kuchanganyikiwa na ugonjwa. Kwa maana kwa mantiki hiyo anamaanisha kwamba mimi nisifuate maneno ya shangazi ama Baraka. Twendeni tukazike.
Kwa hiyo tumkimbize kidogo.
Huenda tutampata.
Baraka. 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 Baraka.
Au hatumpati.
La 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 le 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 le. E falaga we falaga we ho falaga we falaga maho falaga we tuseme wose falaga we falaga yeho falaga we falaga.
Vipi? Habari yako dada?
Nzuri.
Samahani, nataka niongee naye faragha mara moja. Mara moja. Dakika kadhaa. Ndio. Nilikuachia kazi ya kuweka sawa mwili, kuosha mwili na kuweka sawa. Vipi tayari?
Kila kitu kiko vizuri.
Sawa sawa. Nashukuru sana, nashukuru sana. Vipi kuna nini?
Kuna chakula ubwabwa.
Sasa mbona unaogopa? Una hofu kama hofu?
Amna, hata siogopi. Sema nyumbani sijafunga mlango.
Nyumbani hujafunga mlango ndio hai. Hebu niangalie kidogo.
Falaga weho falaga we falaga maho falaga we tuseme wose falaga we falaga yeho falaga we falaga maho falaga e tugendekele falaga we falaga sewe falaga. Mkulu wagwile kagwile mwana kagwile mwana yasile munu yasigale munu nikugalile chanu miyango nikugalile chanu.
Mama kalonga uchawi mwiko noleka nije chooni mie. Mkulu kalonga uchawi mwiko noleka nije chooni.